Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, takuza heshima yako watu wakutambue.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'd. Tunaendelea na silsila ya makarim al-akhlaq, na leo tutazungumzia moja katika sifa alokuwa nayo Bwana Mtume na ambayo sisi yataka tujipambe na sifa hiyo, nayo ni alhaya. Kwa hivyo mtizamaji, usiende mbali, unaitizama African TV. Baada ya mapumziko mafupi tutakuja kuendelea. Taib, tulisema kwamba tutazungumzia juu ya haya na hadithi iliyopokewa na Imran ibn Hussein asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alhayau khairu kulla. Haya, kuona haya mwanadamu, hadithi iko katika Sahih Muslim, ni khairi yote. Na alikuwa Mtume ashaddu nasi hayaan, Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alikuwa ni mtu mwenye kuona haya sana. Na katika yaliyopokewa katika Israi na Mi'raj kwamba Mtume alipokutana na baadhi ya manabii katika Israi na Mi'raj, akutana na Nabii Allahi Musa, akamwambia umefaradhiwa nini? Akamwambia nimefaradhiwa swala. Akaeleza zile idadi zake. Nabii Allahi Musa akamwambia hawatoweza kaumu zako, rudi ukaombe takhfif. Akawa Mtume yuarudi, kila akirudi anamwambia bado, rudi tena, kila kisha mpaka akafikia kiwango akamwambia nimeona haya, istahyaitu min rabbi, kurudi kwenda kumwomba ili nipunguziwe hizi swala, nimeona haya kwamba sitoweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenda kumwomba tena anihafifishie. Zikabaki swala tano kwa thawabu nyingi. Hivyo hivyo masahaba walikuwa wanasifika na sifa ya haya, hata katika kumuuliza Mtume maswali au kumuita Mtume walikuwa wakiona haya kumwendea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na kumweleza yale ambayo wanayataka, wakiona kwamba wanaona haya kumkabili Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Na alhayau min aliman. Na leo watu wa kimagharibi wamefahamu umuhimu wa tabia hii. Sasa wamepangilia mpangilio aina gani kutaka kuondosha hii akhlaqi za haya. Imetumiwa silaha ya hatari sana, kutumiwa mwanamke kama ndio silaha ya kubomoa jamii, kuondosha haya katika mujtama. Kwa hivyo zile kampeni zote zinazofanywa leo katika ulimwengu, lengo lake na shabaha ni kutaka kumaliza ule mujtamai wa Kiislamu, sababu kila dini ina akhlaqi zake, na katika akhlaqi za Uislamu ambayo iko katika kilele ni haya, na alhayau la yati illa bil khair.
Haya, mtu kuona haya haiji ila kwa khairi, na haya ni katika mafungu ya imani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuonea mja wake haya anaponyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yarudda khaiban, kuiregesha ile mikono yake pasina kuwa na kupata lile aliloomba. Kwa hivyo yataka tuelewe sisi kujipamba na sifa hii ni kwamba tutakuwa tumejipamba na imani na tutakuwa tumemchukua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa ndiye uswa wetu, kwa sababu Mtume alikuwa ana haya kumshinda mtu yoyote. Walakin kuwa na haya huku haikumkataza yeye kusema haki. Yani nataka tutofautishe baina ya kuona haya na baina ya kufafanua la sawa. Mtu atakaone haya, na haya ikiwepo katika jamii, watu hawawezi wakatenda matendo mabaya. Ni muhimu sana mujtama upate tarbia hii, yani kule kuleleka watoto wetu na vijana wetu katika misingi ya kuona haya, wasiwe ni watu wenye kuwa na ujasiri wa kudhihirisha maasia na kufanya mambo mabaya mbele za watu, kwamba hawajali chochote, hawajali yana jambo lolote linalofanyika pote la mbali, wao wanajifanyia mambo tu wazi wazi. Yani hata mtu akifanya lile baya kwa njia ambayo mtu hakumuona, kwa njia ya siri, anakuja akaeleza watu, anajifakhiri mbele za watu kwamba mimi nimefanya jambo fulani, nimefanya uchafu fulani. Anajiwekea mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati angejistiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda angemsitiri siku ya Kiyama na yeye. Lakini unapokwenda kujiwekea mashahidi ya binadamu, watu wote wanasamehewa ila almujahirun, wale wenye kudhihirisha ule uovu kwamba wamefanya uovu, si kufanya uovu tu, bal kujinaki na kwamba sisi tumefanya ubaya na tumefanya uovu. Subhanallah, tupo wapi sisi na kuziangalia qiyam hizi ambazo amefundisha Mtume? Mimi narudi kusisitiza kwamba masaili ya makarim al-akhlaq yataka juhudi za hali ya juu kabisa za kuona kwamba akhlaqi hizi njema zitahuishwa katika mujtama wetu na watu watajipamba na sifa kama hizi, yani sifa ya haya ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anamuonea haya mja wake akinyanyua mikono akimuomba katika thuluthi ya usiku amregeshee pasina kumfanyia lile analolitaka. Kwa hivyo ni muhimu kwetu sisi tunapotuishi akhlaqi alizofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, na tukiishi akhlaqi alizofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, tutapata saadatu fi darain, tutapata kufaulu hapa duniani na tutapata kufaulu akhira. Ni muhimu sana sisi tuishi, yani maisha yetu tuishi na kujipamba na tabia njema. Sasa haya mtu ataikuza vipi? Vipi kama tabia hii huna haya, wewe ni mtu wajifanyia mambo kiholela, vipi utakuza jambo hili? Vipi utakuza tabia hii njema? Jambo la kwanza ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu akupe hii tabia. Jambo la pili Ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taa, yani ufanye ibada ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, na huku unamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikukoseshe haya, sababu alhayau kama tulivyotaja min aliman walhayau la yati illa bikhair. Yani mtu akiwa na haya ni maana mtu yule ana imani, na mtu yule ni mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsaidia kuwa ni mtu wa khairi. Kwa hivyo wewe yataka ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanye na wewe ni miongoni mwa watu wenye imani na watu wenye haya, kwa sababu wewe unapokuwa na haya utakuwa ni kiungo kizuri katika mujtama, kiungo ambacho kina khairi na kinapenda kufanya khairi na kinajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hutokuwa ni masdari ya mabaya na shari katika ule mujtama ambao wewe uko ndani yake. Kwa hivyo yataka tufanye juhudi za kimakusudi katika kujenga akhlaki njema. Sisi katika society zetu tuwe ni watu ambao tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa zote, na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe Allahumma kama ahsanta khuluqana fahassin akhlaqana, kama vile ambayo Mtume salawatullahi wasalamu alaihi akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rab, kama vile ulivyotupa maumbile mazuri, basi zirakibishe akhlaqi zetu. Na akhlaqi, mwanadamu anaweza kujirakibisha akhlaqi zake kwa kufanya ijtihadi ya kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa zote kwamba ya Rab, nisaidie katika kunitengeneza akhlaki zangu. Yaani hakuna mtu ambaye atataka kufanya mabadiliko kwenye maisha yake aseme kwamba mimi sitoweza kujibadilisha. La, kila anayetaka kujibadilisha ataweza kujibadilisha. Kitu ni kuangalia ni nani unasuhubiana na wao, kwa sababu wale ambao unasuhubiana na wao ni miongoni mwa watu watakaokuathiri katika maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe akhlaki njema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tabia ni